Naitwa Halima. Mimi nina rafiki yangu tulikuwa tunapendana sana, BFF wangu wa kufa na kuzikana, lake langu na langu ni lake. Hakuna siri ambazo tulikuwa tunafichana, kila mmoja alikuwa yupo free kwa mwenzie kumwambia chochote kile. BFF wangu alikuwa anaitwa Rachel. Mimi bana nilikuwa na mahusiano na mwanaume mmoja hivi, alikuwa anaitwa Ashrafu. Ni mkaka mzuri sana, nilikuwa nampenda sana. Sasa Ashrafu alienda masomoni nje ya nchi huko. Familia ya Ashrafu ilikuwa ni mashallah, ina uwezo wa pesa sana. Kwa hiyo waliamua mtoto wao asisome chuo nchini Tanzania na kumpeleka huko nje ya nchi. Sasa Ashrafu alivyokuwa anaondoka akaniambia nitulie, nimsubiri akirudi tutaoana, na mimi nikatoa ahadi ya kutulia mpaka pale atakaporudi. Basi akaondoka na mimi nikabaki tu nikiwa mpweke sana. Maisha yakaendelea na siku zikapita na miaka ikapita, ukawa umebaki mwaka mmoja tu ili Ashrafu aweze kumaliza masomo yake na aweze kurudi nchini Tanzania. Kipindi chote hicho sio kwamba nilikuwa sipati usumbufu wa wanaume, nilikuwa napata sana usumbufu, lakini nilikuwa najitahidi kukataa ili mradi tu nisitoke kwenye ahadi tuliopeana na Ashrafu. Sasa nikiwa naendelea na uvumilivu, kuna baba mtu mzima ambaye alikuwa anaitwa Salamu. Huyu baba alikuwa na pesa sana. Nikisema sana namaanisha jamani, yaani ana pesa mpaka basi. Sasa huyu baba alianza kunitongoza mimi, ananitaka niwe mpenzi wake. Mimi nilikuwa nakataa kuwa na huyu baba, maana alikuwa mtu mzima jamani, ana uwezo wa kuwa baba yangu kabisa wa kunizaa. Sasa nikiwa naendelea kukataa bwana, Lecho akaanza kunishawishi nimkubali yule baba. Mimi nikamwambia Lecho siwezi kuwa na huyu mtu kwa sababu Ashrafu anakaribia kurudi. Lecho akawa ananiambia kuwa nikubali tu kuwa na Mr. Salamu na hata Ashrafu akirudi niwe naye tu, yani nitembee nao wote wawili. Mimi nikamwambia Lecho siwezi kutembea na wote wawili, naweza kushtukiwa. Lecho akanambia kuwa nani atanishtukia? Hakuna atakayeweza kunishtukia, labda nianze mwenyewe kufanya mambo yasiyoeleweka. Mimi nikamwambia Lecho kuwa hata hivyo sijampenda Mr. Salamu. Lecho akacheka sana na kuniambia kuwa mimi ni mjinga sana kwa sababu wanawake wenzangu sasa hivi hawatembei na mwanaume kutokana na kumpenda sana, bali wanatembea na mwanaume kutokana na pochi yake. Kama ana pesa ya kutosha na sio bahili, watu wanapita naye tu, hata kama ana sura iliyopinda kama kakanyagwa na tairi, watu hawajali, watu hawajali wala nini, ili mradi tu pesa ingie. Akawa ananiambia sasa mimi namkataa Mr. Salamu kwa ajili ya ubaya wake, wakati Mr. Salamu anamiliki madorari na akaniahidi nikikubali ananijengea nyumba. Sasa mimi nafeli wapi? Na kweli Mr. Salamu aliniahidi atanijengea nyumba endapo tu nitakubali kuwa na yeye. Basi bwana, ushauri wa Lecho nikaanza kuona kama unaniingia ingia kichwani na kuwaza mwenyewe kuwa hata kama nikitembea na Mr. Salamu ni kweli hatajua mtu, kwa sababu hili jambo tunalijua watu watatu tu, ni mimi, Mr. Salamu mwenyewe na BFF wangu ambaye huwaga hatufichani jambo lolote lile. Basi bwana, mimi nikamkubali Mr. Salamu. Basi Mr. Salamu alifurahi sana, alifurahi mno, maana alinifuatilia kwa muda mrefu sana. Miaka ilipita akiwa ananifuatilia tu, lakini hatimaye nilimkubali kuwa naye. Hatimaye nilimkubalia kuwa naye. Basi mapenzi yalianza kati yangu na Mr. Salamu na nilianza kuishi kibosi huku Mr. Salamu akiwa kaisimamia ile ahadi yake aliyonipa ya kunijengea nyumba endapo tu nitamkubali awe mpenzi wangu. Alininunulia kiwanja na kuniambia ataanza ujenzi muda si mrefu. Tukawa tunaendelea na mapenzi yetu huku mimi nikiwa naendelea kuwasiliana na bebi wangu Ashrafu. Na Ashrafu alikuwa akashamaliza chuo na sasa alikuwa yupo kwenye maandalizi ya kurudi nchini Tanzania. Sasa kipindi hichi ndio nilikuwa nipo na Mr. Salamu na alikuwa tayari kashaanza ujenzi wa nyumba yangu. Mimi sasa katika akili yangu nikajisemea mwenyewe kuwa Mr. Salamu akimaliza ujenzi wa nyumba yangu ndio nitamtafutia sababu za kumwacha. Na ujenzi wa nyumba yangu ulikuwa unaenda kwa haraka sana, maana ilikuwa inajengwa na tajiri kubwa. Siku ya kurudi Ashrafu ilifika na Ashrafu alirejea nchini na nilifurahi sana mpenzi wangu kurudi salama kutoka kwenye masomo yake. Maisha yakawa yanaendelea. Sasa mimi kwa kipindi hichi nilikuwa nipo na wanaume wawili, Ashrafu na Mr. Salamu. Ila Mr. Salamu nilikuwa nakaribia kuachana naye, nilikuwa nasubiri amalize ujenzi wa nyumba yangu tu, alafu nimbwage, niangalie maisha yangu na Ashrafu wangu. Siku moja ilikuwa ni muda wa jioni, nilitoka nyumbani na kuelekea kwenye hotel moja hivi na nilikuwa naenda kukutana na Mr. Salamu.
Ashrafu siku ile nilimuaga kuwa naenda kuwaona wazazi wangu, kwa hiyo natoka nje ya Dar es Salaam. Akanielewa mpenzi wangu na mimi nikaondoka zangu kukutana na Mr. Salamu. Niliongea na Lecho naye, ila yeye nilimwambia ukweli kuwa naenda sehemu fulani kuonana na Mr. Salamu. Lecho akasema sawa na kuniuliza nimemuagaje Ashrafu. Mimi nikamwambia kuwa nimemwambia nimeenda kuwaona wazazi wangu Kibaha. Lecho akasema sawa na kunisifu kuwa nina akili sana. Basi bwana, nilifika pale hotelini na tukachukua chumba na tukawa tupo chumbani mimi na Mr. Salamu. Muda wote huo nilikuwa na chati na Lecho. Lecho alikuwa ananihoji kuhusu hoteli niliyopo ina mandhari yake yakoje na vyumba vyake ni vizuri kiasi gani. Mimi sasa kwa kumwamini BFF wangu nikawa najimaliza mwenyewe. Nilikuwa namwambia kila kitu mpaka chumba tulichopo ni chumba namba ngapi. Nilimwambia na tukamaliza kuchati. Nikaacha kuwa bize na Lecho na kuwa bize na Mr. Salamu. Maana Mr. Salamu huwa hapendi nikiwa naye alafu nakuwa bize na simu. Sasa baadaye tukiwa mule chumbani tukasikia hodi mlangoni. Mlangoni kulikuwa kunapigwa hodi. Mr. Salamu akasema alikuwa ameagiza chakula na anahisi ndio hicho kilicholetwa. Basi mimi niliinuka na kwenda kufungua mlango. Jamani, baada ya kufungua mlango nilishtuka sana kwa mtu niliyemuona pale mlangoni. Alikuwa ni Ashrafu mpenzi wangu mimi. Nilishtuka jamani, nilishtuka mimi nikakosa hata cha kuongea. Ashrafu alinipushi na kuingia ndani, akamkuta Mr. Salamu akiwa amelala kitandani. Hata Mr. Salamu alishangaa sana kumuona Ashrafu. Ashrafu hakuleta fujo yeyote ile, zaidi akanambia kuwa kumbe ni kweli. Mimi nikajua Lecho ananidanganya. Asante sana kwa zawadi ya usaliti. Aliongea vile Ashrafu na kuanza kuondoka zake. Nilianza kumkimbilia huku nalia, nalia sana, lakini Ashrafu alikuwa hajali wala nini. Nilifika mpaka nje nalia na mbembeleza Ashrafu asiondoke, lakini Ashrafu hakuwa akinisikiliza tena. Sasa baada ya kufika nje nilishangaa kumkuta Lecho akiwa amesimama pembeni ya gari ya Ashrafu. Na Ashrafu alienda kupanda gari yake na Lecho naye akapanda na safari ikaanza kuondoka hotelini pale. Nilibaki nashangaa, hata kulia niliacha na kuanza kumfikiria Lecho, kafikaje fikaje pale na kwa nini kaondoka na Ashrafu, ina maana alikuja naye? Niliendelea kulia sana. Mr. Salamu akaja akiwa tayari kashavaa nguo zake vizuri na kuniambia kwa sauti ya kubembeleza sana kuwa niende nikavae nguo zangu na tuondoke mahali hapo, kwani kila mmoja ananiangalia mimi. Hapo ndo nikashtuka kuwa kumbe nimetoka chumbani nikiwa na taulo tu mpaka nje. Basi nikarudi chumbani huku watu wakiwa wananiangalia sana, kila mmoja kanitolea macho, lakini mimi sikuwa najali hata kidogo. Akili yangu yote ilikuwa inamwaza Ashrafu wangu tu. Mr. Salamu alihitaji kunipeleka nyumbani kwa gari yake, lakini mimi nilikataa na kuondoka mwenyewe. Kila nikimpigia simu Ashrafu nilikuwa simpati, alikuwa kaniblock tayari. Hata nikituma message hazifiki, nikabaki sielewi. Siku mbili zikapita nikiwa naendelea kumtafuta kwenye simu Ashrafu, nikawa simpati kwenye simu yake. Nikapata wazo la kwenda kwa rafiki yake Ashrafu, shemeji yangu Michael. Baada ya kufika kule, nilimuelezea kila kitu kuhusu mimi na Ashrafu. Michael akaniambia pole sana shemeji, na pia akanipa habari za kunishtua sana, kwani alisema kuwa kwa sasa hivi Ashrafu ana mahusiano ya kimapenzi na Lecho. Nilishtuka sana baada ya kuniambia vile na sikutaka kuamini, lakini Michael alinionyesha mapicha picha yao waliokuwa wanaposti mtandaoni kwenye mitandao yao ya kijamii. Niliishiwa nguvu na kushangaa sana, nina urafiki na maana mimi nina urafiki na Ashrafu na Lecho katika mitandao ya kijamii, lakini sikuona kabisa hayo mambo. Ina maana waliniblock kwenye kila kitu wote wawili. Michael akaniambia kuwa kwa sasa hivi mimi niangalie tu maisha yangu kwa sababu Ashrafu hanitaki tena, yani hanitaki kabisa, mie nidili tu na maisha yangu. Niliumia sana na kuondoka pale nyumbani kwa Michael huku nikiwa siamini kama Lecho anaweza kunifanyia mambo kama hayo aliyonifanyia.